Ukawa huru zaidi. Tatizo hili wewe uliligundua hospitali gani?
Temeke Hospital.
Temeke Hospital. Sababu gani ilikufanya uende Temeke kujua hiyo kitu?
Niliona afya yangu haiko vizuri, homa za mara kwa mara,
Mm.
mwili kuishiwa
Na kazi.
nguvu,
Mm.
nikaona hapana, ngoja niende hospitali.
Mm.
Na nilikuwa nakaa na mzazi wangu, mzazi wangu ndo akanishauri hapana, twende hospitali.
Mm. Mzazi wa kike wa kiume?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume.
Akanishauri niende hospitali, kwenda kupimwa,
Mm. Mm.
nikagundulika nina maambukizi.
Mm. Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2015.
2015. Okay. Kuna maswali huwa napenda kuuliza, sijui kama utapenda na wewe nikuulize au nisikuulize. Wakati umegundulika unatumia dawa au umegundulika ni mgonjwa ukaanza kutumia dawa,
Ndio.
kabla sijaendelea, umri wako una miaka mingapi?
Na miaka 50.
Miaka 50. Okay. Ulikuwa na taarifa sahihi ya afya yako ya kimaabara?
Hapana.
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 Kwa ulianza kutumia dawa bila kuwa na taarifa sahihi ya kimaabara.
Zaidi tu ya kuambiwa kwamba una maambukizi na unapaswa kuanza kutumia dawa.
Mm. Hello. Nzuri, ungenipa dakika 15 ningekushukuru.
Una maambukizi na unapaswa kuanza kutumia dawa.
Mm.
Ndio taarifa kamili, hiyo taarifa niliyopewa.
Ndio taarifa uliopewa.
Lakini taarifa ya kimaabara sikupewa.
Ukupewa. Kwa hiyo nikisema ulikuwa unatumia dawa pasipo kujua uhalisia wa afya yako nitakuwa niko sawa.
Uko sawa kabisa.
Nitakuwa niko sawa.
Uko sawa.
Tokea uanze kutumia dawa hadi leo unaonana na mimi, ushabadilishiwa dawa mara ngapi?
Nimebadilishwa dawa mara tatu.
Mara tatu.
Mara tatu.
Mm.
Baada ya kuona dawa ya kwanza niliyopewa,
Mm. Mm.
nilianza kutokwa na vipele vingi sana.
Mm.
Vipele,
Mm.
lakini uchovu wa mara kwa mara.
Mm.
Yaani kwa maana sasa unakuwa huoni nafuu ya kile unachokitumia.
Mm. Mm.
Nilipoenda hospitali nikawaeleza, wakanibadilishia dawa, wakanipa dawa nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Ile dawa nyingine niliyoenda nayo,
Dawa ya kwanza ulidumu nayo kwa muda gani na madhara yalikutokea kwa muda gani mpaka ukaona he, ngoja nirudi kwa wakubwa nikawaeleze wanibadilishie dawa?
ile dawa nilitumia mwaka mmoja na miezi 6.
Mwaka mmoja na miezi 6.
Katika kumbukumbu zangu nilizoziandika, mwaka mmoja na miezi 6 kama na nusu.
Mhm. Mm.
Lakini madhara yale niliyoyapata yalinichukua kama miezi mitatu
Mm. Mm. Mm.
kwenda 4, kwa maana ya kwamba
Mm.
wakati naanza kuitumia,
Mm.
maelezo aliyopewa mzazi wangu, kwa sababu mimi nilikuwa katika hali ambayo sio nzuri, aliyopewa mzazi wangu anasema kwamba anaweza akatokewa na mambo yafuatayo: kuharisha mara kwa mara, kutapika sana, mwili kuishiwa nguvu.
Mm. Mm.
Kwa baada ya kuwa nimeanza kutumia miezi 4 mbeleni, sasa ndo kaanza kuona changamoto inazidi kuwa kubwa.
Mm.
Mzee akanirudisha, ilikuwa ni baada ya nimeitumia kwa mwaka mmoja na miezi 6 kama na nusu. Kwa madhara niliyapata ndani ya miezi 3 mpaka nafikiri nakaribia 4. 4 haikukamilika, lakini nakaribia kwenye miezi 4.
Mm.
Wakanibadilishia dawa,
Mm.
nikapewa awamu nyingine.
Mm.
Nilipopewa
Wakati unabadilishiwa dawa, Waliangalia wakakupa ripoti virusi vimeongezeka kiasi gani au vimepungua kiasi gani?
Hawakunipa ripoti ya virusi na wala hawakupima.
Na wala wakupima. Walibadilisha kwa sababu tu ni dawa za kwanza zimekuletea madhara au walibadilisha kwa sababu why?
Walichokifanya, walibadilisha kwa sababu ya maelezo niliyowapa kwamba dawa zinaletea madhara na wakayaona.
Shida. Kwa hiyo wakaona sasa wabadilishe hatua nyingine.
Ulikuwa ni mtazamo tu wa kumuona mtu kwa nje, vipele na nini, kutapika na homa za mara kwa mara na mwili kuishiwa nguvu.
Mm. Mm.
Kwa hawakuchukua kipimo chochote, kwa wakaamua tu kuniandikia, kunibadilishia dawa. Nikaanza kutumia dawa zingine.
Mm.
Wakasema tofauti yake sio kubwa sana, ndio maelezo tu ya kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Basi kwa sababu na mwili wangu ulikuwa wiki sana,
Mm. Mm. Hello. Sawa, na kazi kidogo. Mm. Mhm.
mwili wangu ulikuwa dhaifu sana.
Mm.
Basi baada ya kunipa ile dawa
Mm.
niliitumia kama miaka 5
Miaka 5 bila kubadilisha.
bila kubadilisha.
Okay, na miaka 5 kuna taarifa yoyote ya CD4, ini, figo, virus kuona ndani ya madhara ya dawa ya kwanza na sasa tunabadilisha, kuna kinacholazimika kutizama kuwa kuna tija yoyote ya kutosha?
Wakati nakwenda kwa mara ya kwanza CD4 zilikuwa 20. Nilipobadilisha dawa kwa mara ya kwanza hawakunipima CD4. Kwa niliendelea tu kujua kwamba CD4 ziko 20. Awamu hii ya pili sasa walinipima.
Mm.
Wakati naendelea na dawa sasa za awamu ya pili wakachukua kipimo.
Mm.
Walichukua kipimo baada ya miezi 8, baada ya kuwa nimebadilishiwa dawa miezi 8.
Mm.
CD4 zikapanda kutoka kwenye 20 kwenda kwenye 246.
Mm. Mm.
Nikawa naona kuna nafuu hata hivyo kwenye afya, kuna mabadiliko kidogo.
Mm.
Hali ile ya upele ikawa imeondoka, lakini mwili ukaendelea kuwa katika hali ya kuchoka sana.
Mm. Mm. Kinga zimeongezeka 200 kwa muda.
240.
Kwa hiyo tunapiga hesabu hapo ni kuanzia mara ya kwanza kichwa chako kiliendelea kuwa na kumbukumbu, ulikuwa na CD4 20.
Ndio.
Baada ya mwaka mmoja na miezi mingapi wakabadilisha dawa?
Kama na miezi 6.
Kama miezi 6. Alafu walipobadilisha dawa ukakaa miezi 8.
Miezi 8.
Ina maana ni miaka 2 na kitu.
Ndio.
Ndio CD4 zikaonekana 220 na 246 kwa miaka 2 na siku kadhaa.
No, 246.
Okay. Viral load wakasema zikoje?
Viral load hakunipa ripoti.
Hawakupa ripoti.
Hawakunipa ripoti. Walinieleza tu.
Kwa nini umenitafuta mimi na unapata dawa za bure na kama unavyosema unaenda vizuri?
Nimekutafuta wewe kwa sababu ni maswali niliyokuwa najiuliza kila siku.
Mm. Mm.
Nitakunywa, nitameza,
Mm.
nitameza karanga hizi mpaka lini?
Hilo ndo swali lilikufanya unitafuta.
Ndio swali ambalo nilikuwa najiuliza kila siku.
Mm.
Na nilichokuwa nikiomba siku zote kwamba ninaomba Mungu lete mbadala.
Mm. Mm.
Leta mbadala, kwa sababu
Mm.
kuna wakati unafikia tu kwamba umechoka, hutaki tu kumeza dawa.
Mm.
Kwa sababu dawa zinakupa kuchoka zaidi.
Mm.
Wakati mwingine mwili wangu ulikuwa nausikia kama unakufa ganzi. Yaani unausikia tu mwili kama umekufa ganzi, hauko katika hali ya kawaida. Sema hapana, Mungu leta mbadala. Na sasa kwa sababu kwenye kichwa ameshakwambia hizi karanga ndio maisha, mimi akili yangu Ilikuwa iko negative kwamba hizi karanga kwangu hazitakuwa maisha.
Mm.
Mungu alete mbadala tupate solution ya hili jambo.
Mm.
Mpaka nimekutafuta ni mke wangu alinishirikisha.
Aha. Mm. Mm.
Bwana, samahani, hebu naomba ukaangalie hii.
Mm.
Kakae tu ndani, tulia vizuri. Nafikiri maombi yako uliyokuwa naomba, nafikiri Mungu anakwenda kujibu. Hebu nenda ukaangazie, tulia tu vizuri. Ilikuwa nilikuja Jumatano.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa Jumatatu akanishirikisha, nikakaa, nikatazama, nikatafakari, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, mimi nafikiri huu ndo mbadala.
Mm. Mm. Mm.
T.R.Msigwa ndio mbadala.
Mm.
Naomba niende kwa T.R.Msigwa.
Mm.
Jumatano nilikuwa nimefika.
Okay, sasa hebu njoo. Hii ni siku 7 tokea utumie dawa na 98%, lakini kwako bado nadaiwa 2% ambayo Mungu akipenda nitazimaliza wiki inayokuja.
Siku 7. Ndio.
Lakini sema nina haraka, kuna sehemu naenda, ningekuelekeza kama utazunguruka jioni utakuja, nitakuelekeza namna kunywa juisi fulani ili wiki itayofika tupate negative iliyokuwa safi zaidi ya hii, ili tuwe tumemaliza mkataba wetu wa mimi na wewe.
Ndio. Sawa. Naam. Sawa. Okay.
Nikutakie mchana mwema.
Nakushukuru.